La Abdullah ibn Sakhari ad-Dausi, lakini wengine humtambua kwa jina la Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sahaba huyu ukimfuatilia tarehe yake utagundua kuwa ni sahaba mwenye maajabu kidogo, na ajabu yake inakuja hapa. Kwanza, amechelewa kusilimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa anafanya kazi ya da'wa Makka miaka 13, Abu Huraira hajasilimu bado. Mtume amehama Makka, amekwenda Madina, akaendeleza miaka 7 mbele, ukijumlisha na 13 unapata 20. Abu Huraira ndiyo anasilimu mwaka wa 20 minal bi'tha. Usisahau kuwa mwaka wa 23 ndiyo mwaka aliyokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo piga hesabu, mwaka wa 20 amesilimu, mwaka wa 23 Mtume anakufa. Amekaa na Mtume katika Uislamu miaka mingapi? 20 mpaka 23. Lakini ajabu, siku moja Abu Huraira alisikika akisema hivi: ma min ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam aktharu hadithan anhu minni, hakuna yeyote katika masahaba wa Mtume aliyenizidi mimi kwa wingi wa hadithi. Amesilimu mwaka wa 20. Akina Ali ibn Abi Talib wao ndo wameanza nao ule Uislamu wenyewe. Akina Abu Bakari ni Siddiqi ndio wameanza na Uislamu wenyewe. Kwa maana yeye anaingia katika Uislamu wenzie wana miaka 20, alafu anatangaza ma min ahadin min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam aktharu hadithan anhu minni, akafanya istithna illa ma kana min Abdillahi ibn Amr ibn al-As fa innahu, akaweka fe, wenyewe wanasema kama vile ya sababu, fa innahu kana yaktubu wa ana la aktubu. Anasema kasoro mtu mmoja tu, mtu mwenyewe anaitwa Abdullah ibn Amri ibn al-As, na huyu Abdallah fa innahu kana yaktubu, yeye ilikuwa akipata kitu kwa mtume anaandika, wa ana la aktubu, ama mimi nikipokea kitu kwa mtume moja kwa moja huwa naweka kichwani, sina haja ya kuchukua kalamu nikaandika. Abdallah yeye ilikuwa akisikia anaandika, ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, alikuwa anakwenda kuandika mahala. Lakini pamoja na hayo, wanachuoni walifuatilia wakabaini bado hadithi za Abu Huraira ni nyingi Ni za Abdallah ibn Amri ibn al-As. Siku moja yeye mwenyewe aliamua kutoa siri. Kwa nini alikuwa na uwezo ule? Anasema tulipokuwa pale Madina, Muhajirun wako Madina na Ansar wako Madina. Ansari walijihusisha sana na kilimo, muda mwingi ikawa wanashinda mashambani, wanalima. Lakini Muhajirun, watu wa Makka, wao ni watu wa biashara, hawatulii sehemu moja, mara watakwenda hivi mara kule. Ila fi Quraish ila fihim rihlata shitai wasaif, ni watu wa kutoka na kuingia kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo sehemu kubwa ya muda wa kukaa na Mtume ilikuwa kwao unakosekana, lakini akasema mimi sikuwa mkulima wala sikuwa mfanya biashara, na yeye alikuwa min ahli sufa. Ukisikia hawa watu wanaoitwa ahlu tasawufi, ili neno atasawuf minasufa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika himaya yake kulikuwa na kibaraza maalum, watu walikuwa wanafikia hapo, wanakaa hapo. Hao walijiweka mbali na dunia, ikawa wao akhira na wao na akhira. Yani yawezekana mtu ikawa kanzu yake ni moja tu, na akipata kanzu basi ikoi tu kile, lakini anasema hiki hiki kwa sababu naitafuta pepo. Walikuwa hivi, na yeye alikuwa katika hapo. Hii tasawuf haijatoka huku huko. Sasa anasema siku moja ikiwa muhajirun wako mbali, ansari wako mbali, niko mimi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliniambia Mtume, hebu tandika kishari. Kishari ni kile kitambaa kinachowekwa begani, katandika mahala, alafu Mtume ikawa kama vile anachota kitu anajaza kwenye kishari, lakini anachochota sikioni na kinachojazwa sikioni. Mimi naona tu anachota anaweka, anachota anaweka, anachota anaweka. Baada ya hapo akaniambia kikumbatie katika kifua chako. Nikachukua kile kishari nikakiweka katika kifua changu. Anasema baada ya hapo Mtume aliniambia, tangu leo hutasikia chochote kikitoka katika kinywa changu alafu ukakisahau. Basi tangu siku hiyo hasemi kitu Mtume ila kitakaa katika kichwa changu, chochote kile, hata nisipokusudia kuhifadhi, moja kwa moja kinakaa katika kichwa changu. Huyu ni Abu Huraira, anaitwa Abdullah ibn Sakhari ad-Dawsi. Wanachuoni walifuatilia hadithi zake zinafika 5374 haditha, hadithi 5474 ziko kichwani. Kasilimu mwaka wa 2023 Mtume anakufa. Moja miongoni mwa hadithi zake ndiyo ujumbe wangu wa leo, Allah akituwafikisha. Anasema hivi: inna lillahi sayyaratan min almalaika idha marru bihilaqi dhikri qala ba'dhuhum li ba'dhin qu'udu fa idha.